Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi sana baada na yeye bwana Mange Kimambi kuwa ameposti video ya Luludiva na Kevin Swax siku ya harusi ya Juma Jux na Priscilla wakiwa wanaondoka wote, na shabiki bwana hapa by the way Mange Kimambi ameposti na chat shabiki akimwambia kwamba au nikutumie na nyingine. Mange Kimambi akasema yes, hii hata haionekani vizuri, alafu isiwe fupi hivyo. Shabiki akasema kwamba ngoja, jamani, ngoja sasa nijitoe ufahamu ni wasinapu vizuri. Mange Kimambi akacheka kweli kweli. Shabiki akasema sema huyu Kevin ana ulinzi mkali sana. Ila anasema kwamba ana ulinzi mkali kama nini, ila mimi siondoke hadi nihakikisha kwamba wanaondoka pamoja ni warekodi. Mange Kimambi akasema sawa sawa, na Diamond yuko hapo. Lakini shabiki sijui alimjibu sijui akumjibu. Shabiki akasema kwamba Luludiva na Kevin wameondoka wote. Mange Kimambi akasema sasa mbona hujawarekodi wakiwa wanaondoka we naye? Shabiki akasema kwamba nisamee bwana, nilienda chooni. Anitumie basi nauli mama yangu mzuri. Anitumie nauli basi mama yangu mzuri. Sasa kwenye comment section hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu la Mazuchu Dangote design kafuta WCB kwa page yake. Mange Kimambi akasema kwamba alifutaga mbona siku nyingi tu. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi tabia mbaya, nilikutumia video iliyovuja ya msanii wa majuu. Ukaangalia kwa raha zako ukaenjoy, hukutuma hata mia. Meseji hujibu. Mange Kimambi akasema pole dia, nalipia only content anazoposti. Hiyo yako itakuwa haikuwa na ubora wa kupostiwa, pole mwaya. Huyu akaja akasema kwamba halafu anaonekana mwanaume, maana wanaume kwa umbea wana PhD. Huyu akaja akasema kwamba yani wanaume wa mbea wazuri kuliko wanawake. Huyu akaja akasema kabisa yani. Kwa sababu kwamba Gigy Money bwana naye ndio maana wengi huwa kwamba hawamwaliki kwenye shughuli zao. Hajiheshimugu kabisa yani. So huyu hapa maana yake anaongelea kuhusiana na issue ya Gigy Money na yule jamaa Anko T kupigana. Huyu akaja akasema kwamba hivi Lulu mziki haulipi au nini? Jamani mbona ni too much. Huyu akaja akasema kwamba hata kuingia kwenye mziki aliingia ili adange vizuri. Ataacha mziki lakini sio kudanga. Labda siku ifike aamke kitumbua chake kimefutika. Huyu akaja akasema kwamba nini? Kwa sababu kwamba hivi Luludiva anadanga sana eh? Kwa sababu kwamba ndo kazi zao hizo mai. Huyu akaja akasema kwamba taja wanaume wangapi kapita nao. Mbona wala hata sio mdangaji. Huyu akaja akasema pia kwamba he, kumbe nipo mahakamani. Huyu akaja akasema kwamba anavyosimulia tu anaonekana kwamba ana passion na kazi yake. Huyu akaja akasema kwamba mi hiyo kazi ningempigia vidoko kabisa. Huyu akaja akasema kwamba siwezi kulipia bwana, nimechoka. Okay. Huyu akaja akasema Kevin wa Hamisa au yupi jamani, mbona mnanichanganya? Mange Kimambi akaja akamjibu ndio. Kwa sababu kwamba dada Mange nitumie mtaji wa kwenda Element. Anasema kwamba habari kwamba nitumie mtaji wa kwenda Element tu. Habari nitazipata. Anasema kwamba maana kuingia mule uwe na mtaji. Huyu akaja akasema wewe kiingilio hivi ni shilingi ngapi? Kwa sababu kwamba kiingilio ni bure kabisa, ila hakikisha ukiingia mule ununue kinywaji hata kimoja tu. Kwa sababu kwamba kuingia ni bure, ila lazima unywe kinywaji ambapo kimoja ni 20,000 kuendelea. Huyu akaja akasema sio mbaya, nitaenda kwamba sio mbaya nitaenda, nikajua ni kama wavuvi camp kiingilio 5,000. Huyu akaja akasema kwamba kasha pamba kwamba kashaomba na kazi, eti kazi kama hizi nipe mimi naziweza. Huyu akaja akasema mwambie aandamane sasa kutetea nchi yake atakapopata kigumizi. Wabongo bwana tunapenda umbea balaa. Mange Kimambi tupe na watu wa Insta video ya Gigy Money akigombana na Anko T. Kwa sababu kwamba dada Mange nao simu kwamba dada Mange nao simu naweka chaji kwenye matukio. Okay. Yakaja akasema nianze kwenda baa sasa za mastaa na mimi ni pate pesa kwa Mange Kimambi. Huyu akaja akasema mwandiko wa mashalavu kabisa huwa atakuwa ni mashalavu. Yakaja akasema jobless kama mimi mwenye degree zake mjini. Kwa sababu kwamba Gigy Money naye ugomvi kila wakati, ndio maana sasa hivi wenzie hawamwaliki.
Yakaja akasema kwamba nyie mbona kama huu umbea kwamba huu umbea naye alikuwa ni mwalikwa mgeni. Huyu akaja akasema kwamba hizi kazi haziwafai mashangazi, maana eneo la tukio wakiona pombe wanasahau kazi, bia mbili tu wanaanza kujisnap. Huyu akaja akasema kwamba huyu atakuwa ni mashalavu huyo. Huyu akaja akasema do, huyo mbea wako Mange Kimambi eti nipe kazi kama hizi naziweza, mbona da nimecheka kweli kweli. Huyu akasema kwamba ila nimependa au kwa Snapchat kwenye kutuma miamara, sio kama huku tu vijana, kwamba sio kama hutu tu kwamba ila nimependa huko chapu kwenye kutuma hela. Anasema kwamba sio kama hutu tu vijana twasinza hadi upige pige simu kuulizia hela ya nauli. Huyu akaja akasema kwamba mbona mwandiko huu ni wa Nandy kabisa. Da, eti mwandiko ni wa Nandy. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasema mwanajeshi, unaendaje chooni na upo vitani? Yaani huyo mbea bwana hata hajanifurahisha. Mange Kimambi akaja akasema si ndo hapo sasa, alitakiwa awe amevaa diaper, yaani anajisaidia huku anachukua matukio. Da, haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi, kabla stori yako haijamalizika, huyu akaja akasema umbea wa Diamond Platnumz kufumaniwa ni shingapi? Mange Kimambi akaja akasema kwamba kama una evidence kabisa ni mamilioni ya pesa analipia. Anasema kama hiyo kwamba ni mamilioni ya pesa analipia kama hiyo, maana najua Instagram itasimama, pesa itarudi mara 10 ya nilivyokulipa, ila kama unanipa story ya maneno tu naweza kuipotezea tu nisipost unless kama ni moja kati ya watu ambao nimekutrust for a long time, yani wewe ni long time source ambaye umeshajijengea trust na mimi kwa kunipa habari za uhakika siku zote, ndio unaweza kubeba habari yako. Bila hivyo, bila kunipa evidence, kama ni mpya lazima uje na evidence ndio habari yako itaruka. Huyu akaja akasema kwamba hizo taarifa unazitoaga, hizo taarifa kwamba hizo taarifa anazotoaga ukazisoma huwa kwamba huwa hulipi. So huyu hapa anasema kwamba taarifa je, mtu akileta alafu ukasoma na nini unalipa? Huyu akasema kwamba Mange Kimambi unampenda sana Diamond. Anasema kwamba slide 1 umemuulizia Diamond. Mange Kimambi akasema kwamba huyo ndo manemeka wa app, habari zake zinauza kuliko za mtu yoyote mwingine. Anasema kwamba nilichukia jana hakuwepo Elements. Yakaja akasema kwamba naomba vocha ise, maana kila nikiamka niko na wewe mpaka anasahau kufanya kazi kweli.